Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Karibu sana.
Mwinjilisti Joseph Charles. Barikiwa sana. 15 mpaka 18 inasemaje?
Nitasoma.
Ndiyo.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Ndipo akawaambia, enendeni ulimwenguni pote,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mkaihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Na mtu yoyote aaminie na kubatizwa, naye huyo atakuwa ameokoka.
ataokoka, asiyeamini
Na mtu yule asiyeamini ndipo ataweza kuhukumiwa.
atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na hizi ishara zitafuatana na hao wale waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya,
Kwa jina lake Yesu wataweza kutoa mapepo na wataweza sema kwa lugha mpya, wataweza kukamata nyoka, na hata wakila vitu vyovyote vya kufisha
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
hakitaweza kuwazuru kabisa.
Wataweka mikono yao
Ndipo wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao wataweza kupata afya njema.
juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Amen, amen,
Haleluya, ndugu msikilizaji,
Amen.
amen,
Yes.
haleluya.
Amen.
Unaona maneno mazuri kama hayo.
Mm.
Bwana Yesu anatuambia, enendeni ulimwenguni pote mkaihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, na kila mtu yoyote atakayeweza kuniamini na kulipokea jina langu anikiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ataingiza msaidizi, yule Roho Mtakatifu ataingia ndani yako, atakufanya kuwa mtu mpya. Haleluya,
Amen.
amen,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana ukishaingia katika ufalme huu, ufalme wa Mungu, anasema katika Wakolosai anasema hivi, haleluya,
amen,
Amen.
amen,
Wakolosai 1:13 anasema naye alitukomboa katika nguvu za giza. Sisi tuliookoka tuna uzima wa milele. Haleluya,
Amen.
amen,
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, kwa nini wewe mwanadamu unateseka?
Amina. Amina.
Unateseka na magonjwa, unateseka na shida, pengine biashara zako haziendi. Haleluya,
Amen.
amen,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
amina.
Upendo wa Yesu ukishauweka katika moyoni mwako, maana anasema anawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii nao wataniona.
Amen.
Usipende, yani mtafute Mungu kwa bidii. Usipende kutafuta fedha na mali, yani mpende kwa bidii zote. Kama unavyoanza kutafuta maisha yako, aidha uchumi, aidha nini, tafuta kama unavyotafuta maisha yako. Upendo wa Yesu Kristo, ni vyema kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea na kumwamini, hao wachawi, waganga, washirikina, vyovyote vile ambapo mitego yote watakuwa wamekutegea, haviwezi kukunasa.
Yes.
Imani umempokea mfalme wa wafalme Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume, jemedari wa vita.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Tempo, moto uliwaka. Maana tulitembelewa na ugeni mzuri sana.
Amen.
Yes.
Alikuwepo babu yetu
Amen.
Amen.
mteule wa Jehova, Pastor Dre Mlelwa.
Amen. Yeah.
Amen.
Hakika aliwasha moto, moto ulishuka, majini mapepo yalisheki.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya,
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Alitufundisha somo zuri sana. Alisema Mungu kwanza.
Yes.
Mtangulize Mungu kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kila jambo unalolifanya mtangulize Mungu. Mungu kwanza na mengine yafuate. Haleluya,
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kumbe ukishamtafuta huyu Mungu, ukatafuta kwa bidii, ukamtafuta kwa bidii, utamuona na maisha yako yatakuwa vyema, kazi zako zitatembea, kila unalolifanya linafanikiwa.
Yes.
Usiabudu mizimu wala uchawi, uganga, ushirikina. Hiyo mizimu ya mabibi na mababu haitakusaidia lolote.
Yeah. Mm.
Lakini mchana wa leo, mpendwa msikilizaji, ninakusihi umpokee mwanaume wa wanaume Yesu Kristo, umkabidhi maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Akishaingia ndani yako, huyu mwanaume wa wanaume anaweka makao.
Mm.
Amen.
Wewe unayenisikia, unayesikia sauti hii ya masafa ya 93.3 Radio Divine FM Studio iliyoko Kahama hapa Shinyanga.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe unayenisikia mchana wa leo,
Amen.
Mm.
hebu muamini Yesu Kristo, uone raha iliyomo ndani ya Yesu Kristo.
Yes.
Hao majini, hayo mapepo yanayokutesa leo, ukishamkabidhi moyo wako Yesu Kristo akaweka makao, Yatakimbia menyewe.
Yes. Amen.
Hao wote ili Bwana Yesu aweze kukutumikia, uwe na nguvu na uwezo usiokuwa wa
Yes. Yes. Amen. Amen.
Amina.
kawaida. Mwamini Bwana Yesu
Yeah.
Yeah.
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo utaushinda ufalme wa giza.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengine ni wabishi sana.
Mm.
Aidha huko mahali pa unaisikia sauti hii, unachukulia mchezo mchezo.
Mm. Mm.
Dunia iko mwishoni.
Mm.
Tatizo watu hawataki kuambia ukweli, wanapenda copy, hawataki original,
Mm. Mm. Mm.
Wanapenda kopi.
wanapenda copy.
Mm.
Hii copy itawaua wengi sana.
Yes.
Hii copy itawaua wengi sana.
Yeah.
Wanakimbilia mambo ya miujiza miujiza, tumia hiki, tumia hiki, tumia hiki.
Mm.
Hawataki kukaa miguuni pa Bwana, wasugue magoti,
Mm.
Oh.
Yeah.
wamngoje Bwana aje ndani
Yes.
Oh, yes.
yao kwa uweza na nguvu sio kawaida.
Fire.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Wanapenda kupitia mseleleko.
Yeah.
Utakwenda na maji wewe.
Yes.
Mwamini Bwana Yesu, huyu aliyeufia ulimwengu, akakukomboa, akakuchagua.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Wewe ni wa thamani katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Wewe ni wa thamani.
Mm.
Achana na waganga. Hawa waganga wanadanganya, hawa wachawi, yani si kitu mbele ya Mungu.
Yes. Yes.
Hawa ni sawa na sisimizi.
Mm. Mm.
Mtu yoyote aliyempokea Bwana Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ameweka makao ndani yake, huwa haogopi kitu chochote.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani kitu chochote, changamoto yoyote ikija ndani yake, anaipiga na kuimeza kama nusu glasi ya maji.
Yeah.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzaji unanisikia, kama hujamwamini Bwana Yesu, haijalishi umekuwa mbishi sana.
Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa hivyo hivyo, lakini moto, mkono wa Bwana ulipofika, maana Bwana anasema mkono wa Bwana si mfupi na hajawahi kupunguka.
Yeah. Mm. Mm. Yes. Yeah.
Uliponifikia niliona njia.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanasema mimi siwezi kusali, siwezi kuokoka mpaka nipate pesa.
Mm. Mm.
Utawezaje pata pesa?
Mm.
Maana Bwana anasema nitafuteni kwanza mimi, nayo mengine mtazidishiwa.
Mm. Yes.
Utazidishiwa kwenye mashamba, utazidishiwa kwenye kazi yako.
Mm. Yeah.
Ukishamwamini Bwana Yesu, yani kila kitu utapitia mseleleko tu.
Mm.
Ukishampokea huyu mwanaume wa wanaume. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani chukua uamuzi tu, umfanye Bwana Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Mm. Amen.
Yaani nakuhakikishia kabisa, kama wachawi walikuwa wanakutesa, pengine nyumba yako ulijenga mwenyewe, ulijenga mwenyewe, lakini hao wachawi kila usiku ukifika haulali ndani, wanakimbia juu huko.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yani wamejaribu kwamba ni nyumba ya danguro.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Wamekuja pale wanakuchezea, haulali, magonjwa yakatike kwenye familia yako.
Yeah.
Kila shida ni za kwako, kila unachokifanya hakifanikiwi.
Mm.
Ninakusihi mchana wa leo umpokee huyu mwanaume wa wanaume, Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kumpokea Bwana Yesu, tunampokea kwa njia ya imani. Ninapotamka, tunapokusalisha sala ya toba, unapotamka hayo maneno, Bwana Yesu ndipo anapoingia, anaweka makao ndani yako, anaingia ndani yako, na
Mm. Yes.
Yeah.
yule Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi, ambaye ni mwalimu, yeye anafundisha.
Hallelujah.
Haijalishi wewe ulikuwa, yani wewe umeokoka, haujui kuomba, haujui kila kitu. Hata mimi nilikuwa sijui. Au kwanza roho ya hofu ilikuwa imetanda ndani yangu, lakini nilipompokea Bwana Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yote yalikwisha.
Yeah. Yes.
Uoga ulitoka, roho ya hofu ikatoka, nikawa jasiri, maana nimebeba jitu, nimebeba jitu lenye uweza na nguvu ya kiungu ndani yake.
Yes. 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 Fire, fire. Mm.
Haleluya, Bwana Yesu
Amen.
Amina.
asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwamba mimi nitafute pesa kwanza, alafu baadaye ndo nitakuja niokoke. Saa ngapi? Unajua wewe ni lini saa ya kuja Bwana anakuja kuchukua? Unaweza ukasema kwamba mimi nataka nitafute nifanye hivi na hivi. Ni wengi tuliwaona, ni wengi tuliwaona leo hawapo.
Mm. Mm.
Lakini wewe muamini Bwana Yesu tu. Kisha muamini Bwana Yesu, haya mengine yote yanajileta menyewe, yanakuja. Maana umemtanguliza Mungu mbele, haya mengine yote yako nyuma.
Mm.
Ukimtanguliza Bwana katika maisha yako, haya mengine yote yatakuja menyewe. Haleluya. Hebu muamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mm. Amen.
We baba, we mama, we kijana, we binti unayenisikiliza, unayenisikiliza sauti hii, unayesikia huko nyumbani unapika, huko sehemu gani kwenye biashara yako, ni hapo hapo ulipo, nguvu ya Mungu inapita kama upepo.
Yes.
Roho wa Bwana atatembea.
Mm.
Tamka maneno haya nayo naenda kusalisha sala ya toba sasa hivi.
Mm. Amen.
Sema maneno haya kwa maneno haya.
Mm.
Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako, ni mimi mwenye dhambi, nimeamua Bwana kuokoka, maana nimelisikia neno lako mchana wa leo, nimeamua kuengeuka. Kumbe Bwana, nikikutanguliza wewe katika maisha yangu nitapata wokovu. Kuanzia leo Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Tangu sasa nimeokoka. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimeokoka, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina, amina.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen. Basi wasikilizaji wetu, tulikuwa na mwinjilisti Joseph Charles kutoka pale TAG Victor Temple Kagongwa, na ameleta neno la Mungu na ninaamini kila mmoja amesikia. Msikilizaji wetu, namna ya kuweza kufika kanisa la TAG Victor Temple pale Kagongwa, ikiwa unatokea Kahama moja kwa moja njoo mpaka sehemu kubwa ya mabasi upande wa kushoto, kwa juu utaona kibao cha shule ya msingi ya Kishima A na B. Basi mbele utaona kibao chetu cha kanisa la TAG Victor Temple Kagongwa. Lakini kama unatoka Isaka moja kwa moja ukiwa unaingia tu pale Mji Mwema Kagongwa, kituo cha kwanza cha mafuta, mbele kwa chini upande wa kulia utaona kibao cha kanisa letu TAG Victor Temple Kagongwa. Na namba zetu za simu 0754 47 89 29, 0754 47 89 29 au 0784 47 89 29. Karibu sana TAG Victor Temple, mahali ambapo tukimwita Bwana, Bwana anaitika. Hatuweki maiki chini hadi watu wamefunguliwa. Karibu sana.
Amina, amina.
Kwanza kabisa kabla sijaendelea, nipende kumshukuru mtumishi wa Mungu kwa somo zuri siku ya leo.
Amen.
Kwa hakika tumebarikiwa, na nimemark point moja, anasema kwamba watu wengi wanapenda kopi. Imenifurahisha na imenitafakarisha pia hiyo point kwamba kumbe kuna watu wanapenda miujiza ama kutendewa vitu kama kopi, lakini original kuitafuta hawapendi.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa somo zuri.
Naam.
Kwa hiyo wasikilizaji wote, napenda kuwaasa siku ya leo tupende kutafuta original, miujiza original, na original zote zinatoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana wasikilizaji wetu wote.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.